Shukuru Mungu kwa kuwakuta mkiwa wazima, mnaendelea vizuri. Mungu amewabariki, amewainua. Namshukuru Mungu kwa hayo. Bwana asifiwe. Najua jana kulikuwa na sherehe na wote niliwaona. Nawashukuru sana kwa kujitolea kwenu, kwa kusimama nasi. Bwana akaweze kuwabariki sana. Najua Bwana ako na mpango mwema katika kitabu cha Yeremia 29 mlango wa 11. Bwana yeye ndiye anajua mahitaji yetu, ako na mpango mwema juu ya maisha yetu, mpango wa kutuinua na kutubariki na kutupa tumaini la maisha ya baadaye. Bwana akaweze kuwabariki sana. Nakaribisha mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pigie mkono kama unasikia sauti hii tafadhali. Haleluya, haleluya. Amen. Nikianza kuandika historia ya maisha yangu pamoja na mke wangu, huenda nisiandike sentensi ya pili bila kutaja kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Manake ni katika madhabahu haya ambapo nilipewa mke miaka 17 iliyopita. Pigia Yesu makofi. Amen. Baba Askofu Archbishop ambaye tuko pamoja naye, maisha yake mahali alipo yako katika moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa hata nilipokuja jana kwa ajili ya kuletea mama mkwe sukari hapa kidogo, sikufika kwa huo mji mpaka nipitie hapa nione huyu mama, sababu namheshimu. Bwana asifiwe sana. Ninapoona huyu mama nakumbuka maisha yangu ya kuoa, ya ndoa, sababu alinimiliki hapa akaniaccommodate. Wacha niongee kizungu kidogo usiku mzima, sababu singekanyaga kwa wanje bila ruhusa yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nina furaha sana kufika mahali hapa siku ya leo. Na kanisa hili naliheshimu, sababu kuna wapako wa mafuta wa Mungu kuanzia kibishop ambaye tuko pamoja naye na mchungaji ambaye tuko naye siku ya leo, ambaye nawaheshimu sana. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa sipendi kuzoea mafuta, sababu other than kuwa ni yako, mimi nakuheshimu sana Reverend. Mungu akubariki sana. Amen, haleluya. Kwa hivyo tulisafiri tangu juzi, Mungu akatulinda tukaja hapa. Tulikuwa na sherehe kidogo tu hapa chini. Nilimletea mama sukari, sukari kidogo. Nilikuja tu kuconfirm kama sukari hakuna, unga itapatikana, sababu niliona sukari imepatikana kidogo, hata unga tutaleta. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapa ni nyumbani, hapa ndio tumepata baraka za, nimepata baraka ya mke, nimepata watoto na tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye nimenena neno la Mungu, neno la wakati. Mungu akubariki sana. Hata kama kulikuwa na kitu ambayo siku moja ilidanganya Eve katika shamba la Edeni, haikuzuia neno kupita. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hilo neno lina wakati, neno la Mungu tuliweke maanani. Tumetoka katika kanisa moja ambayo sijui watu wana uzoefu kusema amen vile nasikia hapa si rahisi. Bwana asifiwe sana. Na wengi wetu ni waangwana sana, tunajifanya tunataka kusikia content, si amen peke yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakubaliana nalo, lakini wakati mtumishi anasimama hapa na kuwatia moyo kunena neno la Mungu, tieni moyo wa kusema amen. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwetu ni Machakos, mzaliwa wa Machakos, lakini tunaishi Nairobi. Bwana asifiwe sana. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Kwa vyovyote vile tutakapoona mahali popote ambao tunaweza husika, mimi na mke wangu tuiteni, tutafanya hata kama ni kuwafikia kwa mtandao. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wale wa mtandaoni, huyu ndiye Ruth. Nafikiri huyu si mgeni kwa mtandao wetu. Basi huyu ndiye Ruth kwa wale wageni wasiomjua. Huyu ndiye Ruth ambaye kila mara yuko kwa mtandao. Kama kuna chochote, ni faraja, ni mazuri, yuko huyu mama. Na huyu ndiye mumewe. Na huyu ndiye ambaye amenunua hichi kipaza sauti. Tayari tulikuwa tumeongea habari zenu, hata tukawaambia wabarikiwe, wabarikiwe. Kumbe mlikuwa nanyi mko njiani. Sasa Mungu awabariki sasa. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Haya, tunawasihi tu.